Crazy Rocket now available on PMBet.
Bana, kuelekea tarehe 8 ya dabi ambayo inawakutanisha watani wa jadi Simba Sports Club pamoja na Young Africans, timu ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa kwa muda mrefu sana. Sasa leo tupata nafasi ya kuzungumza na HAJI MANARA na amezungumza mengi sana kuelekea siku hiyo ya kesho. Kama ambavyo unamfahamu baba huyu kwa majigambo, ameshiba sana. Sasa kuna sehemu moja ilijichanganya baada ya kuitaja Simba akaitaja YANGA, yani baada ya kuitaja YANGA akaitaja Simba, yani ni vice versa. Utamsikiliza hapo, hicho kipande naona kinatembea sana huko Instagram. Lakini pia kabla sijakupa nafasi ya kwenda kumsikiliza kile ambacho HAJI MANARA amekizungumza kuhusiana na mechi ya kesho, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Lakini pia kuna shilingi milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza anachukua shilingi 300,000, wa pili 250,000, mpaka mtu wa mwisho anaondoka na shilingi 100,000. Nafasi ni ya kwako, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa hebu msikilize hapa HAJI MANARA. Mimi naitwa Nicky Tozi. Msikilize hapa Haji.
Haya ndio, huyu ndio Haji halisi. Achana ule wa Instagram. Instagram kule wanasema changamsha damu. Zamani unajua kulikuwa na mchezo changamsha damu. Basi hii ni changamsha damu. Hii ndio Haji real.
Kwa level ya uvumilivu wa Simba, kama atapigwa kocha wao inawezekana kabaki kwa level ya uvumilivu wa Simba.
Kwa kesho anaweza akamvumilia kwa sababu si unajua unaenda kukutana na YANGA ambao anakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kufungwa na kwanza, unajua mimi nadhani Simba waseme kitu kimoja. Kesho wakifungwa wao wajifaharishe tumefungwa na timu bora. Yaani wala wasiwafurahie, waridhike, wanatokea. Sitegemee kesho mechi imeisha washabiki wao nje wanasema wafurahie kwamba tumefungwa na kikosi bora.
Jana afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alisema kwamba wasemaji watakaoongea kwa namna ya kuchekesha watakumbana na adhabu. Unazungumziaje hilo? Lakini unajiona kukutana na adhabu
Ya kuchekesha. Sasa mimi maisha ya kununa nuna kwanza siyawezi. Tanunaje? Sidhani kama walikusudia kuchekesha kwa maana hiyo mlioifikiria nyinyi. Nadhani wameizungumza kwa maana ya uchale uchale. Lakini kucheka, shekhe, utanzuiaje mimi kucheka? Alafu kwa mfano kesho ushambatua YANGA, ushambatua Coast, ushambatua sijui timu gani, ushambatua timu kibao. Alafu umekaa msemaji wa ile timu ulioshinda unanuna. Haiwezekani. Kuna vitu vingine haviwezekani. Hivi kesho unategemea kwamba itokee bahati mbaya tumefungwa, Ali nani ule, nani anaitwa msemaji wao? Nani anaitwa? Nani?
Ahmed Ally.
Yani atakuwa cheki au sio tushinde mimi nitakosa kucheka au wali, lazima tutacheka. Lakini nadhani walichokusudia bodi ya ligi ni uchale. Uchale. Wakati mwingine inapoteza ile seriousness hasa katika mambo ya msingi. Lakini madhara ukiniambia direct hayapo. Lakini ile kuonyesha tu seriousness ya taasisi. Sababu sisi kuna wakati unavaa viatu vya taasisi. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi afu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati. Lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana. Hiyo mimi sio. Mimi mwenyewe basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Sababu mimi nitacheka kweli kweli. Nitachaje kucheka shekhe, maisha yenyewe mafupi ya. Sitaishi kama fungo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima kuna wakati ucheke, maisha yaende. Simba inachukua watu labda 58,000, 60. YANGA na Simba peke yake wala hawahitaji promotion kwenye mechi ya kesho. Washabiki wao wa timu zote mbili watajaa tu. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba hii mechi inaenda kuwa na watu wachache. Hapana, watu watajaa wengi, watajaa, lakini sijui kama watajaa kwa kiwango cha full house. Unajua juzi tulikuwa na full house. Full house mpaka kwenye ngazi. Baadaye ikabidi watu wahamishie uwanja wa pili. Hiyo hawezi kufika. Kesho huwezi kupata full house. Full house ni tukio la mwaka mara moja kwa mwaka. Full house ya mpira ni mara moja kwa mwaka na tumeifanya Young Africans. Sio kila mtu anaweza kafanya. Yaani ukubwa wa YANGA hauwezi kulinganishwa na taasisi nyingine kwenye. Halafu na mimi nawauliza swali, siku nyingi waandishi mnauliza sisi tu na nyinyi nawauliza swali. Mlitunyanyasa sana na supu zetu. Mkatudhihaki sana.
Hebu na mimi niambieni, na nyinyi mnajisikiaje baada ya kuona ile full house mlikuwa mnasema Yanga hawajazi uwanja? Na nyinyi nataka mnijibu leo. Mnajisikiaje katika nafsi zenu baada ya ile full house?
Kauli.
Nataka mmoja ajibu kwa niaba yenu. Mnajisikiaje dhihaka mlioifanya alafu ikapatikana full house?
Of course haikuwa ziaka. Ilikuwa kama swali tu.
Ilikuwa ni
Yanga hawajazi pasipo supu? Ndio ilikuwa swali.
ehe. Sasa hilo swali ndo baadaye sasa tukajaza na supu tumekunywa, mnajisikiaje?
Supu imeinfluence kujaza?
Eh?
Supu imeinfluence kujaza?
Supu tumeanza full house kabla ya supu.
Lakini Haji, huoni kama ile
So nendeni kwenye point.
Twende boya.
Nendeni kwenye point yenu pale, si nishasema Dubai. Sasa msinizuge yani.
Sawa. Sawa. Kesho mnaenda kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Uko tayari kwa kile walichokionyesha?
Mimi naona ukiniuliza mimi, pamoja na mechi hizi za dabi zinakuwa na matokeo wakati mwingine yasiyotarajiwa, na ni ngumu sana kuweza kutabiri moja kwa moja. Kila upande utatamba, tutashinda, tutashinda. Lakini namna, unajua mimi Jumamosi nilikwenda kambini, nikazungumza na wachezaji, nikaonana nao, nikazungumza na kocha. Nilimuona kocha, nilivyomuona mimi kocha na wachezaji wetu walikuwa wakiitamani zaidi mechi ya kesho kuliko mechi ya juzi. Hamu yao ni tamasha ilikuwa Jumapili, lakini kutamani mechi, waliitamani zaidi mechi ya kesho kuliko na Red Arrows. Sasa ile hamu na kutamani kwao kunanipa nguvu mimi binafsi, lakini na kunaipa nguvu Young Africans. Sioni mahali ukiniuliza kama tunaweza tukafungwa kiufundi. Kiufundi sasa, achana na zile mechi Yanga na Simba ina mwenyewe, technically sioni mahali, lakini kwa sababu kama unavyosema, pamoja na yote lazima itanguliwe na mechi ya Yanga na Simba haina mwenyewe. Najua ile haina mwenyewe, hauwezi kujua, yani itatokea Simba mbovu ikafungwa na Yanga, Yanga nzuri ikafungwa na Simba mbovu. Yani hivyo vitu vinazungumzwa sana miaka mingi na vimekuwa wakati mwingine vina exist. Kwa hiyo acha tuviheshimu, lakini dakika 90 zitaamua, ila naamini Yanga atashinda mchezo wa kesho insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwenye usajili ambao umefanyika, unaona kuna mchezaji wa timu ya Simba anaweza kuwa kitishio kwa namna yoyote ile kwa Young Africans?
Wallahi billahi, na hapa ukiacha wale wachezaji wa zamani wa Simba, simjui hata mchezaji wao mmoja mpya. Wallahi billahi. Ndio maana sitaki niingia. Bahati mbaya sana hata mechi yao sikuwa na nimepata muda wa kuiangalia, kwa sababu siku ile tulikuwa na maandalizi na sisi. Kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu, sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi nawajua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo. Namjua yule Shabalala, namjua Alisali, najua kina Kapombe, nawajua na wale waliokuwepo msimu uliopita. Muzamil najua uwezo wake, lakini ukiniuliza wachezaji wao wapya, sio anaitwa Manyongwe, sina, siwajui. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote.
Haji, hujaona hata highlights tu za Dibra?
Dibra, yani sio highlight, jina hilo unanitajia wewe. Kwa nini niseme kwamba namjua? Hilo jina wewe kunitajia, hiyo highlight naionea wapi mimi ndugu yangu? Hivi nadhani mimi ninao muda wa kukaa na kupekua highlights za wachezaji wa timu ya Simba?
Umepita pita tu ukakutana na goli la
Hapana, hapana, hapana. Si unajua mimi nilivyo, mimi kwanza mechi ya Simba ninayoiangalia ni zile za international, wakicheza na Yanga, tapata hamu ya kuangalia, lakini hizi mechi nyingine huwa sitoi hiyo nafasi kwa sababu tunahangaika na maisha brother. Siwezi kukaa kila wakati naangalia mpira tu alafu timu naangalia ni Simba. Sio, hapana, hapana. Mimi ni waombe watu wa wachezaji wetu muhimu, pamoja na ubora wetu, tusende na overconfidence, tukaamini kwamba mechi ni rahisi. Yaani katika mpira hilo kitu na, lakini najua ubora wa wachezaji wetu hawawezi kutengeneza overconfidence. Twendeni tukawaheshimu, Ndani ya dakika 90 tukacheze kwa discipline, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu. Inawezekana sisi tu bora kuliko wao hivi sasa, lakini ni timu kubwa kama sisi. Kwa lazima tutengeneze discipline ya ndani ya uwanja, na naamini wachezaji wetu watafanya hivyo, na insha Allah kocha lazima atakuja na plan ambayo itawapa heshima bila kuwaogopa wapinzani wetu.
Manara, kupitia ukurasa wako wa Instagram uliandika kwamba wajiandae kupokea thank you kwa kocha ambaye anaweza akawa anacheza mechi moja tu. Kwa hiyo
Unajua maisha ya Instagram sio maisha halisi ya Haji. Yaani mimi maisha yangu halisi ni mtu mrahimu, mtu hata kuongea kwangu mimi nikiongea pale kwenye mic, waulizeni wanaofanya nayo kazi wananijua. Issue ya Instagram mimi nikiandika chochote kwangu, Instagram ni mitandao tu tunatengeneza, ile ni platform yake, ni nchi nyingine, maisha yake mengine, lakini maisha halisi ni haya ninayokuambia kwamba mechi ya Yanga na Simba.